رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، معنا الحديث 54 من باب الرؤيا. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tuna hadithi ya 54 katika mlango wa ndoto. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man afta mas'alatan au fassara ru'ya. Alhadith. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufutu masala au kufasiri ndoto. Hadithi hii imeshatangulia hapo kabla, ambayo tumeichukua na tumeisoma katika mlango wa kutafuta elimu kwa asiyekuwa Allah mtukufu. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi hii. Wadaha alhadithu anna an-nasa jami'ahum laysu muahhalina litafsiri ru'ya. Hadithi hii imeweka wazi kwamba sio watu wote wako tayari au wana uwezo wa kutafsiri ndoto, bal qillatun minhum tuhawilu wa hiya mu'arradatun lilkhata'i bishaklin kabir, bali ni watu wachache tu katika watu ndio waliokuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, pamoja na kuwa wao vile vile wana uwezo wa kukosea au upo uwezekano wa kukosea katika kutafsiri kwao huko. Wa alayhi falhadithu yuqallilu min sha'ni ta'wili al-ahlam, na kutokana na hayo basi hadithi hii itakuwa haiipi kipaumbele suala la kutafsiri ndoto. Wayuhadhiru ulaika almutalaibina bimashairi nnas alladhina yatasaddaruna litafsiri ru'ya duna dalilin shar'iyyin wa ilmin wa mauhiba, na vile vile inawahadharisha wale ambao wanacheza na hisia za watu kwa kujiweka mbele katika kutafsiri ndoto bila ya kuwa na dalili wala elimu wala hata kipaji. Lianna tafsira ru'ya mauhibatun la yu'tiha Allahu illa man yasha, kwa sababu kutafsiri ndoto ni kipaji ambacho Allah hampi tu yoyote, bali humpa yule anayemtaka. Faman tasaddara laha duna ma'rifatin wa mauhiba faqad ahlaka nafsah, basi yule ambaye atajisogeza na kujiweka mbele kwa ajili ya kutafsiri hizo ndoto bila ya kuwa na kipaji na uwezo, basi mtu huyo atakuwa ameiangamiza nafsi yake. Wa mathaluhu kamathali man saqata minas samai fasadafa bi'ran la qa'ra laha fahuwa mustamirun fi wuqu'i, na mfano wa mtu huyo ni mfano wa mtu ambaye ameporomoka kutoka mbinguni mpaka kufikia ardhini, kisha akakutana na kisima ambacho hakina mwisho, ikawa yeye kazi yake ni kuendelea tu kuanguka bila ya kuwa na mwisho, kwa sababu pale alipotafsiri ndoto ile na kujibu maswali yale hakuwa na tegemeo lolote la dalili ya kisheria au uwezo na elimu. Ndiyo maana ikawa ni mfano wa mtu ambaye anaanguka tu wala hana sehemu ya kushikilia ambayo itamzuia kutokana na kuanguka kule. Ikhwati almustami'in, naltaqi bikum insha Allahu ta'ala fi alhalqati alqadima litakuna akhira halqatin fi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana tena katika kipindi kijacho, kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi cha mwisho katika mlango huu wa ndoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.